Ndiyo ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena kwenye channel yako pendwa, nikuletee taarifa zilizokiki muda huu. Taarifa nilionayo siku ya leo muda huu ni taarifa ya kiafya zaidi, inaongelewa kuhusu mnyama nguruwe, nyama yake ikipikwa tunamuitaga kitimoto. Madhara mapya yamefahamika na wameyatangaza muda sio mrefu, ni kutoka kwa dokta wa utindia ubongo Dr. Yusufu Jamnangwelawala. Amesema kwamba ulaji wa nyama ya nguruwe maarufu kama kitimoto unasababisha kifafa iwapo akijapikwa vizuri. Amesema ugonjwa wa kifafa unatibika. Ukimwona mtu ana dalili za kifafa usimfikirie kwamba amerogwa au ana mashetani au ana mapepo. Hapo ndio kila kitu kinaharibika. Ukiona dalili hizo, nenda kwenye kituo cha afya na kuachia wataalamu wafanye kazi yao, na wagonjwa watapatiwa matibabu na madawa yapo. Kila Jumatatu ya Jumapili, Jumatatu ya pili ya Februari ni siku ya kifafa na kuna watu zaidi ya milioni 95 wanaishi na ugonjwa wa kifafa, ambapo kati yao kuna asilimia 60 hadi 70 wako kwenye nchi maskini na nchi zinazoendelea. Changamoto kubwa ni upatikanaji wa hiyo dawa. Sasa kuna uhusiano kati ya ugonjwa wa akili na kifafa, lakini sio wote wenye ugonjwa wa akili wana kifafa, ila dalili za ugonjwa wa akili zinafanana na ugonjwa wa kifafa. Yaani maneno ya Dr. Yusufu Nyamnangelewa kutoka Clouds 360. Usisahau kusubscribe uendelee kupata taarifa nzuri na zenye breaking news kwenye channel yako pendwa ya TZ Spy TV. Habari nyingine iliyo kiki siku ya leo ni kuhusu kibali kilichoombwa kwa mwalimu cha walimu 7,000 waajiriwe. Hichi kibali kimeombwa kwa rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan kutoka kwenye ofisi ya Rais, Tawala Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Imeomba hicho kibali kwa ajili wa walimu 7,000 ili kupunguza upungufu wa walimu na upungufu wa walimu wa shule za serikali hapa nchini. Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa ameyasema hayo kwenye madharo maalum ya kujadili mafanikio katika sekta ya elimu katika mwaka mmoja wa uongozi wake Rais Samia Suluhu Hassan uliofanyika kwa njia ya mtandao wa Zoom. Amesema ndani ya utawala wa Rais Samia tayari ameshatoa kibali cha kuajiri watu 6949 ambapo walimu 3,000 walikuwa walimu wa sayansi kwa shule za sekondari na wameshaajiriwa na wako kwenye vituo vyao vya kazi. Bashungwa ambaye ndo waziri wetu wa TAMISEMI amesema kwamba katika kuendelea kutatua tatizo la uhaba wa walimu, tayari ofisi hiyo imeomba kibali hicho kwa rais ili aridhie kuajiri walimu hawa 7,000. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye hii channel yako pendwa ya TZ.